Wanawake TV.
Nawashukuru. Awali ya yote niungane na wengine katika kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kukutana leo hapa kwa tukio kubwa la kihistoria ambalo tayari tumeshalifanya la kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa bandari hii, lakini pia kukabidhi boti kwa wananchi wa Kilwa. Lakini niwashukuru pia wananchi wa Kilwa kwa kujitokeza kwa wingi katika mkutano huu. Nashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlionipa. Ndugu zangu, niko kwenye ziara ya mkoa wa Lindi tangu tarehe 17 Septemba, na katika ziara yangu nimeshughulikia miradi mbalimbali ya maendeleo, na leo tumefanya mradi mkubwa sana, na mradi huu wa bandari ndiyo kubwa lao kwenye mkoa mzima katika ziara hii. Nasema mradi huu ndio mkubwa kuliko yote kwa sababu tumefanya tukio muhimu la kihistoria katika maendeleo ya uchumi ya wilaya hii ya Kilwa au mkoa wa Lindi, lakini na Tanzania kwa jumla, sababu ndio bandari ya kwanza ya uvuvi kujengwa. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana wananchi wa Kilwa. Niwapongeze. Nimemsikia mbunge, na hapa ni mbunge wa jimbo moja tu, aliyesimama na kusema fedha zilizoingia kwenye jimbo lake kuleta maendeleo ya Kilwa. Hilo ni jimbo moja. Lakini jimbo la pili tungemsimamisha naye tungesikia mabilioni ya fedha yaliyomiminika kwake. Na mbunge aliyesimama amezungumzia bandari, maji, barabara, hakugusa elimu, afya, umeme. Kote huko serikali inamimina fedha nyingi sana. Sasa ndugu zangu wa Kilwa, kwa mtiririko huu wa fedha zinavyokuja ndani ya wilaya yenu, Kilwa isipobadilika, naomba mkae kitako mjitizame wenyewe, kuna nini? Kuna nini? Lakini kwa serikali tunajitahidi kumimina fedha, lakini na ndogo ndogo ninazozipata zinazotokana na utendaji wa madiwani, mwenye viti wa halmashauri na wenzao katika utekelezaji wa miradi hii. Niwaambie tu kwamba hizi fedha zinaletwa kwa ajili ya kuondosha dhiki na changamoto za wananchi. Hizi fedha haziletwi viongozi mjinufaishe, ili zende zikatatue changamoto na adha kwa wananchi. Na ndio maana nasema mtiririko huu wa fedha, Kilwa yetu hii isipobadilika, viongozi kaeni mjitizame kuna nini ndani yenu. Ndugu zangu wa Kilwa, leo hii tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi pamoja na kuwakabidhi wavuvi wadogo na wakulima wa mwani boti za kisasa za uvuvi pamoja na vifaa vyake. Boti hizi 160 zimetolewa kwa mkopo wa masharti nafuu na zimegawiwa maeneo mbalimbali nchini. Nimeelezwa kuwa kati ya boti hizo 139 zitawanufaisha wavuvi wadogo na boti 21 wakulima wa mwani. Aidha, boti 34 nimezikabidhi leo kwa baadhi ya wanufaika walioko ukanda wa Pwani na ugawaji unaendelea katika maeneo mengine. Boti hizo zinaendelea kuboresha shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani, kuzalisha ajira za moja kwa moja zipatazo 3295 na kuongeza kipato cha jamii kwa ujumla. Na ndio maana nikasema msipobadilika, jiangalieni wenyewe. Nimeziona boti ambazo zimekabidhiwa leo, zile ndogo ndogo kina mama watatumia kwenda maeneo wanakolima mwani, lakini na kubebea mizigo wakati wa uvunaji wa mwani, na kwamba zitawarahisishia sulubu kubwa waliokuwa wakiipata wakati wa mavuno ya mwani, kutoa mwani unakolimwa na kuleta pwani kwa maneno yao. Lakini boti kubwa zile zinazoonekana hapa ni za aina yake, zinakwenda mpaka maji, kuvua samaki wengi sana, na boti hizo zina Vyumba vya kuhifadhia samaki, vyumba vya baridi vya kuhifadhia samaki. Samaki wale wataletwa hapa bandarini kwa ajili ya kuchakatwa na kuuzwa, lakini pia zitakwenda kuuza kwa wananchi kule katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Kilwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepokea boti hizi leo, boti hizi ni za mkopo nafuu kwa wale kina mama, lakini pia wavu yenu ya kulipa mkopo huu nafuu. Ni mkopo nafuu sana, tukijua kwamba hali za wananchi huku Kilwa, hali ya uchumi sio kubwa sana. Kwa tumetoa boti zile kwa mikopo ili pokea. Boti hizi hatutarajii zilete ugomvi katika vikundi vyenu. Tunatarajia zikafanye kazi, zizalishe, wana Kilwa mnyanyuke kiuchumi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kupata boti hizi, lakini niwahimize na niwasisitize kwamba mna dhima ya kuzitunza, kuzitumia vyema na kuzalisha mali kutumia vifaa hivi. Tarajio letu kama serikali, tuone Kilwa ya leo miaka miwili mitatu ijayo iwe imenyanyuka sana kwa kutumia vyombo hivi. Kwa hiyo hongereni sana na naomba muwe makini katika kutumia vyombo hivyo, lakini pia mikopo ilipwe ili serikali iweze kununua boti nyingine na kuzipeleka maeneo mengine. Na kama sio boti, basi tuweze kununua vifaa vingine, tutengeneze miradi ya uchumi wa bluu maeneo mengine. Wakati nakuja Kilwa, nilikuja kwa helikopta na nikaona maumbile mazuri Mungu aliyotubariki ndani ya wilaya ya Kilwa. Nikaona maumbile ambayo tutakapoamua mradi ule wa BBT aliousema mbunge, tutakapoamua kufuga samaki kwa kutumia maeneo yale niliyoyaona, mikoko ile tuliyoyaona, Kilwa mtazalisha samaki wengi sana. Mbali ya kwamba samaki hawa watatoka baharini, lakini kule kwenye mito na mikoko kule mnaweza mkafuga samaki wengi sana. Dhima yetu serikali ni kuleta wataalamu waangalie jiografia ile, waangalie mito ile ilivyokaa na uwezekano wa kufanya uvuvi wa vijana kwa kufuga samaki katika maeneo yale. Kwa hiyo Kilwa, yale maumbile aliyotupa Mungu peke yake ni utajiri unaoweza kututoa tulipo na kutupeleka juu zaidi, na serikali tunakusudia kuutumia utajiri ule. Kuna shughuli nyingi ambazo zingeweza kufanyika: ufugaji wa samaki, majengo ya baharini, ukuzaji wa kaa, mambo mengi, na soko duniani lipo la kutosha. Kwa niwaambie vijana wangu wajitayarishe, huo mradi aliosema mbunge tunaweza tukaja nao na vijana mkapata ajira ya kutosha kutumia maeneo yale.
Wanawake TV.